Now, the politics of disbanding Jubilee affiliate parties was also a topic of discussion in Western Kenya, with Water Minister Eugene Wamalwa and Bungoma Governor Kenneth Lusaka urging their supporters in Western Kenya to support the move. Well, they explained to residents of Bungoma that the move is aimed at promoting national cohesion. Robert Wanyonyi has the details.
The leaders arrived at Bungoma Posta Grounds event to launch two buses bought from a fundraiser conducted by Deputy President William Ruto last year to assist youth engaged in boda boda business in Bungoma County. After the song and dance, it was time for politics.
Hizi basi mbili mnaona hapa Bungoma, hivi ndio maneno yatakuwa 2017, na lazima tuchunge sana ni basi gani tutaenda nayo. Sawa. Wewe umekuwa party leader wa New Ford Kenya kwa miezi kadhaa. As the former party leader, mimi nilikupea baiskeli. I'm very happy ya kwamba kutoka kwa baiskeli umeenda kwa pikipiki. I'm very happy ya kwamba leo naona umetoka kwa pikipiki unaenda kwa basi. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo?
But Bungoma Governor Kenneth Lusaka, who is also the New Ford Kenya party leader, one of the Jubilee affiliates targeted for dissolution to form one Jubilee political party, announced that the intended dissolution is a delicate matter that has to involve the decision of all party members at the grassroots level.
Chama ni ya wananchi na lazima pia tuwahusishe tukizungumza. Nyinyi mtuambie kama viongozi mnataka kufanya namna gani, kwa sababu sisi kama viongozi tumeonyesha njia, lakini lazima tupate endorsement yenu, tupate mawaidha yenu ili tukienda tuende sawa sawa.
The leaders' mission was given a major boost when former Bumula MP Bifwoli Wakoli showed his clearest hint of joining the new Jubilee party.
Ford Kenya na New Ford Kenya si ni baiskeli na wale, sisi tulienda CORD ikawa pikipiki, hawa walienda Jubilee ikawa nini? Pikipiki. Na nyinyi mmenunua, mmetoka kwa baiskeli mmenunua pikipiki, sasa hivi mmenunua nini? Basi.
Bifwoli, who unsuccessfully defended his seat on a CORD Alliance platform in the last general elections, losing to Boniface Osula of New Ford Kenya, vowed never to repeat the same mistake.
Mimi nikiamua kuingia kwa basi kwa kisiasa nilikuwa nimekosa. Si nyinyi ndio mmeniambia maneno ya kuendelea, sio mimi, nimejionea kwenu. Kwa hivyo mimi naona maisha yangu, naona nikienda Nairobi sitaenda na pikipiki, nitaenda na basi.
The politics of dissolving affiliate parties under the Jubilee Alliance appears now to have centered in Western Kenya, with some divisions emerging among members, with some opposing the move while others are for it. Robert Wanyonyi, KTN News.